Kabisa anavuta bangi kweli.
Tulikuwa hatujui, katukimbia mpaka nyumbani.
Mlikuwa mjui kama anavuta bangi? Kaka yake yuko wapi?
Kakake hajaja.
Hamjui kama alikuwa anavuta bangi?
Tulikuwa hatujui.
Mmejua lini?
Tumejua mwisho sasa tulipompeleka Muhimbili ndio akatamka mwenyewe, dada, mimi nilikuwa navuta bangi.
Unajua kama bangi siku hizi zinachetua?
Hapana, mimi sijui.
Hujui kama bangi zinachetua?
Sijui kama zinachetua.
Bangi ina ladha gani?
Bangi.
Eh.
Mimi bangi kweli nilikuwa navuta.
Eh.
Lakini sio kwamba nilikuwa navuta kwamba nifanye mambo ya ajabu.
Eh. Ulikuwa unavuta ili starehe?
Sio starehe.
Eh.
Kutokana na kazi zangu nilizokuwa nafanya ni ngumu.
Ulikuwa unafanya kazi ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka lazima uvute bangi.
Nikifanya kazi ile inatakiwa nivute bangi ndio ile kazi inaenda fresh. Lakini hapa nilipo
Ulikuwa unafanya kazi gani mpaka uvute bangi?
Nilikuwa nafanya kazi ya kupakia katoni kwa Mo.
Kwa hiyo lazima uvute bangi steam.
Steam. Lakini hapa nilipo nimekatazwa kwenda hadi kwa Mo na kina sister zangu wamesema usiende Vingunguti. Hapo sister zangu nawaona hao, mmoja anaishi Vingunguti, mmoja anaishi Gongo la Mboto. Lakini sasa hivi mtumishi yuko hapa.
Sasa nikuulize swali moja.
Yeah.
So nini? Wewe kuna maombi na pia kuna bakora zinatakiwa.
Nataka nipige bakora. Nipige bakora za kutosha.
Za kutosha.
Yeah. Mimi nipo tayari nipige bakora tu mniue.
Ili tukue.
Mimi ninachotaka tu nife kwa sababu napitia mateso. Mimi mkubwa wangu toka fariki na utandoto mbaya kinoma. Afu sijajua shida yangu iko wapi. Juzi nimetoka mtaani kwa sister nimeenda kula ugali. Nimekula ugali na matembele, kaniuliza nikupikie ugali gani? Nikamwambia nipikie ugali na matembele, alitaka kachumbari.
Wewe unataka ugali na matembele, yeye anataka kupikia ugali na kachumbari.
Mimi nimekataa kupika ugali na kachumbari. Mtumishi nielewe. Mimi nimekuja hapa leo siku ya tatu hii.
Vijana, wazazi mnaona watoto wenu? Eh? Mnaona watoto wenu? Sasa kwa mfano huyu kijana, sikiliza huyu. Sasa kama unapotezewa muda, kwa nini umeingia? Yule kule anasema amepotezewa muda.
Mimi napotezewa kweli muda hapa. Mimi nimekuja hapa niombewe, lakini muda niliokuja mimi mpaka muda huu nilipofikia hapa.
Na wewe unapotezewa muda.
Yeah.
Nyinyi mnataka bakola nyinyi.
Bora nipigwe bakola tu. Chukua bakola nichape.
Yaani wewe na yule mwenzio wote mnatakiwa mlangwe bakola.
Na blaza. Blaza yangu mimi.
Nisikilize sasa, rafiki. Naomba niongee na wewe.
Sasa.
Si umeelewa?
Sasa.
Acha bangi.
Bangi mimi nishaacha.
So ushaacha. Acha bangi. Alafu tuliza ufahamu wako. Wewe ushamuona mtu aliyokufa amerudi wewe?
Asiyahi kumuona.
Anavyokuwa.
Sijamuona.
Eh?
Sijamuona.
Sasa ukifa kwa ujinga wako ukisema ufe unaweza ukafa kwa sababu unaomba mwenyewe.
Hapana.
Ushakuona, wewe ushakuchukua, ushakutafakari unapofukiwa pale alafu shimo lote unafukiwa wewe. Alafu utoki tena.
Bora kwa siku ya leo bora nifikiwe mchungaji.
Siku ya leo bora ufukiwe. Kwani umechoka na maisha. Vijana mkiambia wazazi, waambieni watoto wenu wasivute bangi. Yaani mtu akivuta bangi anajikuna yeye mchino namna hii. Siku hizi watu wanawalogea watoto wenu humo kwenye bangi. Wazazi mkionywa watoto wenu 1 2 3 waleteni kanisani. Subiri wewe, mimi nimekuweka mkono hapo, ruhusiwi kutoa mkono wangu. Una mamlaka hayo, sawa? Mzazi mkiambiwa watoto wenu waleteni makanisani, hamuelewi. Muda huu vijana wako vichakani huko huko wanavuta bangi tu. Na watu wameshaahidi watoto wenu watawaangamiza. Kizazi kinakufa. Hawa wana makosa. Kama nakumbuka huyu alikuwepo yuko ICU huyu. Nilimwambia kaka yake. Kaa hapa wewe. Simama hapa. Nimwambia kaka yake, kamateni sadaka 70,000. Nimemwombea katoka ICU siku hiyo hiyo. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Lililomponya ni
Nakunywa.
Unakunywa? Ulivyokujaga siku ile nimekupaga nini?
Ulinipa divai.
Kichana kumbuka. Mpaka nilimponesha nini? Sasa leo nikupe divai, nikupe Pepsi.
Nipe divai.
Mungu ahurumie vizazi vyetu.
Nipe divai.
Sema amen. Mungu ahurumie nini? Vizazi vyetu. Mimi Mungu anipe kibali, vijana wenu wote wa Majohe wanaovuta bangi, hakuna hata kijana atakayevuta bangi tena katika jina la Yesu. Ila shida mnashindwa kuongea na mimi vizuri, watu wa Majohe. Ongeeni na mimi vizuri, vijana wote watu vuta bangi. Sema amina. Vijana ukiwapa kazi, bangi watavuta saa ngapi? Eti lete hapa. Afu na uguguru humo ndani yake wewe. Ubishi sana.
Mbishi, uguguru ni mbishi.
Eh?
Mbona unanifinya wewe?
Wainjilisti washachoka. Wainjilisti wameshachoka. Yaani wainjilisti wameshachoka kwambia hii wewe. Jamaa wewe mbona mwanangu unanifinya? Washachoka. Akilala kwambia mimi nishakufa tayari. Rafiki yake Gabriel. Kwa hiyo hapo ushakufa tayari.
Hapa nishakufa.
Eh?
Hapa nishakufa. Nimejikatia tamaa katika maisha yangu. Mimi mchungaji, niongee vizuri, niongee watu wote wanisikie.
Tap. Eh.
Hapa tena nasimama tena.
Eh.
Nilipokuja siku ile uliponipa divai, nilikuwa miguu ilikuwa inakataa kwenda.
Eh. Eh.
Hata jana yenyewe nilipokuja hapa
Sasa hivi na luka luka kidogo. Luka luka. Ah, hivi bwana wewe, hivi hivi. Bado bado hivi hivi. Bado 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 hapo bado. Eh. Nikukute kijana wangu navuta bangi, mimi nakutandika mpaka kwa mama yako mzazi.
kwa mama yangu mimi kafariki. Umeona mimi sina mzazi wa aina yoyote na kijana ambao nataka niishi peke yangu katika maisha yangu.
Ah, njoo sasa.
Shike mkono wangu.
Unataka uishi na peke yako au uishi hapa kanisani?
Naweza nikaishi hata kanisani hapa.
Hapa kanisani. Hapa kunaitwa chuo.
Chuo.
Eh.
Sasa
Yaani hapa zaidi ya soba.
au vipi?
Eh.
Hapo kweli ni chuo nimeamini.
Umeamini hapa ni chuo? Hapa umeamini ni chuo? Maana asubuhi ni mchaka mchaka.
Ndio.
Mchana hakuna kula. Jioni unakula na unakula na usiku. Asubuhi ni mchaka mchaka.
Nikibaki hapa.
Eh. Hapa hauruhusiwi kuvuta sigara wala bangi.
Mimi sivuti, nimeacha hivyo vitu bwana mtumishi, nielewe mimi. Unaona hapa nilipo? Unaona zile hela? Mimi naweza nikakuhesabia hela yako yote ile alafu nikakupa hela yako. Ushanielewa? Umeona watu wanaocheka hao? Wacha wanicheke tu. Mimi maisha yangu naona nishafika mwisho.
Sogea kwangu. Unataka Mungu akufanyie nini? Akuponye?
Nataka Mungu aniponye.
Akufungue, mwache. Akufungue.
Yeye anifungue njia zangu.
Njia zako zote zifunguke.
Hapa yenyewe ninavyokuambia, yule blaza nilokuja naye siku ile, leo nimemwagiza simu yangu.
Eh. Eh.
Kwanza nataka nifike mpaka Gongo la Mboto nikaone je simu yangu imerudi.
Ah, okay, kakako akuchukulie simu yako.
Ila kama kesho wewe utaweza kuwepo.
Mimi nipo kuanzia leo, kesho, kesho kutwa.
Kesho mimi nageuza na kuja tena.
Narudia hii kwenye madhabahu. Watu wa madhabahu hii, aminini madhabahu afu heshimuni sana maagizo ya kimungu. Mnatoa sana mitihani wakati Mungu anapowafungua watu. Mimi sikukatazi uje usije, wala mimi sikuwezi kukuulizia. Sema amen. Lakini Mungu anapokutetea, anapokutetea kukufungua, jitahidi basi kudili na huyo Mungu. Acheni kudharau nyinyi. Wewe tulia hapo. Shika miguu yako kama ulivyoshika. Unataka ufunguliwe? Eh. Baba Mungu, nakukabidhi kijana huyu mikononi mwako, umponye, umtetee, pasiwepo na pepo la giza, uchawi, ushirikina, ukapate kumwachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naweka mkono wa kinabii katika utosi wake, nafungua malango, alcohol zote za bangi, uchawi, madawa Yakapate kumwachia katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako Bwana ikapate kumwangazia kijana huyu, akawe huru katika jina la Yesu, na utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. Na tabiri uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Makutano wote tuseme amen.